Mzaramo wa Yanga ameshafika hapa, tunaenda kuzungumza naye namna gani ambavyo ameweza kujiandaa ikiwa leo wana mchezo mzito wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly ndani hapa majira ya saa 1 kamili katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Karibu tumsikilize na yapi ya kutuambia hapa Mpenja TV tumekutana naye. Mzaramo, vipi ndugu yangu?
Mie safi.
Uko poa?
Hata shida hamna. Leo buli buli kabisa kwa sababu umeona mwenyewe hali ya hewa hii.
Ndio.
Yaani mvua leo tumempandia choko, tumempandia mvua naisha uhasibu leo.
Leo kijua tu.
Nakwambia leo kijua tu mpira dunia leo.
Ndio.
Na sisi tumekuja leo hapa sio kimchezo mchezo. Mimi mwenyewe humo na kanzu humo. Ila ingawa sijavaa kini na kanzu iko mgongoni humo.
Kwenye begi.
Na msuli ninao.
Ndio.
Wakati ukifikia nitavalia, twende kwenye pichi hapo.
Ndio maana nikashangaa Mzaramo vipi bwana, leo Bakadei watu mmekubaliana vizuri bwana misuli.
Ndio mimi nashangaa, lakini umeona hichi?
Barakashia.
Inawakilisha vile vile hii.
Ndio.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Hata hii na vile vile imo.
Mule mule tu.
Ndio maana nikasema leo dukani naondoka na mjukuu wangu mmoja leo. Huyu wa 29 huyu.
Mjukuu wako?
Wa 29 huyu.
Mjukuu wake?
Mimi mjukuu wake.
Wewe babu yako.
Babu yangu kabisa huyo.
Mzaramo mjukuu wako kivipi bwana?
Huyu.
Au mjukuu wako kitimu mwana mwanangu?
Sio kitimu mwanangu sawa bwana, ndo kanza huyu. Sijui umenielewa?
Mjukuu wako naye mwananchi.
Tena wewe unaonaje kwanza?
Kuona hapo.
Umeona maneno haya?
Yaani umo Simba mmoja tu.
Ndio.
29 hao. Simba huyu.
Undandu.
Huyo kila nikimpunja nyama ambaye akubali. Kila ninachomwambia kaa hivi hataki, ambia.
Mzaramo una wajukuu 29.
Si nimefanya kazi nzuri bwana, vipi bwana?
Lakini mmoja tu yeye ndo mpinzani.
Si mjinga. Hata kama hata wajinga wanakwisha duniani.
Vipi nawe ulimfuata babu yako ama uliamua tu kwa mwananchi?
Mimi bwana nimemfuata babu yangu na vile vile baada ya kumuona babu yangu mwelekeo wake mzuri na mimi ikabidi nimfuate babu yangu.
Namuona hapo.
Vipi lakini umejiandaaje kama mwananchi? Naona leo mmekuja kuangalia game yenu hapa.
Leo nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa furaha, yani moyo wangu na furaha kama zote. Na uhakika kabisa. Mwarabu leo atoki ndani ya goli hizi tatu.
Tatu. Kila mtu ananiambia leo goli tatu.
Yaani sisi ndio wananchi, kwa sababu mtu yoyote ni mwananchi. Anaoishi hapa Tanzania ni mwananchi. Au wengine ni photocopy tu. Oh, mimi mkia, sijui Simba, sijui wale mikia. Unaona?
Mikia.
Mikia.
Mikia hao vipi? Kwa nini mkia?
Sasa Simba unamuonaje? Wewe polini Simba unamuonaje?
Sina mkia.
Anapotembea mbele huku nyuma kitu gani kinaning'inia kile?
Ila Simba huyu Simba wa mjini.
Simba mjini, kuna Simba mjini na kuna Simba vijijini.
Simba Msimbazi pale.
Kuna
Hata kama Simba Msimbazi basi kondoo huyo mkia yake unaliwa yeye mwenyewe ajali.
Akiwa Simba Msimbazi?
Si mkia yake unaliwa huyo sasa kashakuwa kondoo sio Simba tena kwa sababu Simba anavyojua mimi anajielewa, lakini Simba kama kondoo mkia unaliwa yeye ajali. Kizalamo zilongwa mbali zitendwa mbali.
tendwa mbali.
Wanaanza kuchukua wachezaji, wanachukua kocha. Si matatizo hayo?
Yaani ndo vipi hapo hiyo zilongwa zile?
Zilongwa mbali maana unaambiwa vingine na unafanya vingine.
Yaani zilongwa mbali zitendwa mbali. Yaani unafanya vingine. Yaani kwamba Simba tatizo lipo kwa wachezaji.
Unaambiwa vingine? Ndio.
Sawa eh?
Wanachukua kocha.
Hao wanachukua kocha, kocha ndo anaingia uwanjani anacheza. Kwa maana zilongwa mbali zitendwa mbali. Maana yake zimeongelewa vingine, zilivyofanyika vingine.
Wanafanya vingine. Kumbe shida ilikuwa sio kocha Simba.
Sio kocha.
Hata kocha kazi gani? Kwani kocha ndio ana shida? Wachezaji funga watu twende. Kwa hiyo ndio zilongwa mbali zitendwa mbali.
Umri nao.
Sasa wanasema nyinyi mnajiamini sana leo kwamba mnakuja kumfunga Al Ahly hapa, lakini hamjui Al Ahly yule akiwa katika picha anakuwa wa aina gani. Wao wanasema wanamfahamu vizuri zaidi, maana si muda mrefu umekutana naye Al Ahly.
Alihali anachapika vizuri tu leo kwa sababu gani? Kwamba tukiangalia information yake na information yetu, wale wenyewe kwanza wachakwa na uoga. Wanakesha wiki nzima katika ma TV kuiangalia Yanga jinsi tumkabe nani tumwache nani.
Ndio wanajiuliza.
Wanajiuliza mpaka sasa hivi hajapata jibu.
Wamkabe nani wamwache?
Wamkabe nani wamwache nani? Kwa sababu ukimwangalia pale Pacome Zouzoua yao yao kwa si huko. Kuna Azizi bwana Hatari hiyo.
Ki. Wote wa moto. Mzaramo mambo
Mimi nakwambiaje? Nisikize nikwambie. Toka nyuma huko nimesema sawa bwana. Ukitaka kumaliza vita, sawa bwana, piga komando kwa sababu ndio inaagiza askari lete 100, lete 200. Sasa ukipiga yule kila kipigo ya Dokolo IET na 4K. Kwa hiyo umemaliza kazi tena.
kwamba unamaanisha?
Kwa hiyo sisi tukipiga huyu manake kundi tumeongoza sie.
Biashara imeisha.
Yaani mnasema mnaanza kumkunguta Al Ahly.
Huyu ndo jeuri kwanza, huyu ndo jeuri huyu. Huyu ndo jeuri peke yake ambao ndo mwenye sifa zote.
Al Ahly peke yake.
Kwa hiyo sisi tunakamata huyu tunachapa huyu.
Katika nchi Afrika hii.
Yaani
Sasa kuna yule Belouizdad yule Algeria kule, yule sio jeuri yule.
Jamaa nikwambie, yani shamba hata mahindi ukilima kali ya kopa alafu kaeka na sengenge.
yule mtu kwao.
Lazima hata ndege atakula mahindi. Ndio asili hiyo. Sijui umeelewa?
Kwa maana
Uwezi, yani uwezi wewe yani upate kitu, sawa bwana?
Mtu kwao yani.
Sawa bwana. Yani wewe huwezi kupata mali bila kutoa sadaka. Hakwambia nani maneno hayo?
Na mtu kwao kivipi? Yaani kwa maana yule katamba kwao.
Ndio maana yake.
Kwao katamba kwao, lakini pira limeonekana. Sisi wanachama kuna washabiki na wapenzi wa Yanga pamoja tumefungwa goli 3 na yule unaosema wewe.
Si ana Belouizdad.
Lakini kwamba lile pira sisi wenyewe nafsi yetu imelizika. Tumecheza mpira mzuri lakini mtu kwao. Nafikiri hatujaumia chochote.
Hamjaumia.
Tumecheza mpira mzuri, tumeonyesha uwezo wetu, tumejituma kwa hali ya juu kwa sababu mtu kwao ndio hivyo.
Kwa hiyo nyinyi msumbufu kwenye kundi mnamuona Al Ahly peke yake.
Ndio yeye peke yake.
Na ukitaka kumaliza ubishi kwenye shamba, akikusumbua ngedere, huwa ngedere mkubwa au ngedere yule muue mmoja, usimuue, mkamate afu mchune usoni hapa.
Huwa nyani ngwengwe.
Sijui umenielewa? Ukimchuna yule anakuwa tofauti na wenziwe. Lazima anavotoka sasa pale kuwafuata wenzie, wenzie lazima wamkimbie. Ndio umehamisha lile kundi lote.
Kipigo cha Al Ahly.
Tena leo hiyo.
Lakini ukipiga dogo dogo wale, hawa bado hujawa. Unataka tuanze leo, tukinyonga huyu leo ndio dunia itapata mshtuko.
Bwana Giant wa Afrika huyu anaga mzaa kabisa katika michuano hii.
Mimi nasemaje? Sawa bwana. Damu yako ikifika, hata kama unakuwa panado inakusaidiaga haitoshi. Unapigwa sindano inakusaidia haitoshi. Zamu ndio imefika hiyo, hakuna ujanja.
Leo Al Ahly hana pa kutokea.
Yaani kwamba watu tunasema vipi? Si kwa kufanyani miti yote teleza, unajua maana yake?
Maana yake nini?
Yaani kwamba kila unachokishika kifai ndo leo hii.
Leo kila anapopita leo
Yaani kila piti atapitia wapi?
Al Ahly huyu huyu.
Huyu huyu mnaomuona nyinyi leo anakuwa tunakuwa nayo hapa. Kila sehemu ule hali akusi leo. Akigusa watu wamechukua, wametia ndani, wametia.
Kuna watu juzi wameondoka hapa, wamesema tunaacha ndugu zetu hapa, lakini tunajua tukirudi huko tunakuta msiba mzito. Simba hao saizi wako Botswana, saa 10 ya leo hapa tunaenda kutarajia kuwaona dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Nyamaza nikwambie, wao wenyewe kama gari ile, gari ya Msanga na mie na Mumo. Mwendo haina hiyo. Yaani gari hiyo nyewe kwa sababu wadogo. Gari hiyo ukipanda kama unaambiwa na mie na Mumo hiyo unaambiwa.
Inaitwaje?
Yaani yeye yumo tu.
Maana yake nini?
Maana yake na mimi nimo.
Na mie nimo lakini hivyo hivyo.
Lakini lolote litaketokea na litatokea, lakini na mimi mradi nipo.
Imani nionekane.
Sijui umenielewa.
Ni mradi nionekane.
Lakini yani gari hiyo ukipanda hiyo ndani ukipanda inakuwaga na mbao chini. Ardhi barabara unaiona chini. Ukitia mguu pale umeingia. Lakini anakwenda huko Msanga, lakini sasa usitegemee sana. Sawa. Kwa hiyo wale hatukatai watakwenda kwa sababu bwana, kwa sababu wao watakao wazibe ukuta, wajenge ukuta. Sio waziba ufa, wajenge ukuta.
Wanajenga ukuta wote.
Wao watakiwa wajenge ukuta, sio waziba ufa.
Wameshaanza, wamesema wameanza kuziba mapengo yale yote ambayo mlikuwa mnahisi ndio yanawaangusha.
Mapengo gani?
Wameleta chuma kocha Benchika bwana.
Kocha ndo anaingia uwanjani. Kocha hawezi kuingia uwanjani. Simba anachojichanganya simu, nisikilize, Simba anachojichanganya simu hii moja sana.
Anakinoa kikosi. Moja.
Yaani kinachotakiwa pale Simba wasajili wachezaji ambao wanaweza kuperform uwanjani. Sawa mtangaza, sawa mtangaza na ushanielewa eh?
Na kuelewa?
Kwa maana hiyo wale watapochukua wachezaji wataperform vizuri mle ndani. Lakini wakichukua kocha, kocha hawezi kuingia hata kuelekezeni kafanya nini hivi, lakini watu akili zao hazielewi watafanya nini mle uwanjani.
Kwanza makosa aliyofanya Simba, matokeo tutapata leo ni sahihi. Kwa sababu gani? Hata ukiwa mwanamke ukimwambia bwana mimi bwana mwezi wewe hauishi, hata nikuache. Niambie atakufanya vitu vizuri humo ndani? Nakuuliza sasa atakufanya vitu vizuri?
Wao walitaka kumwacha mtu ndio maana wakawa.
Sikuna watu tisa tatuache. Niambie huyo mtu atakuwa kaa sufuria nani? Anapika ugali mwenyewe hali. Wewe utakubali? Yaani mtu ajenge nyumba?
Hii ndugu mtangazaji, chelewa hapo.
Nimemuelewa amesema ni kwamba kumbe
Yaani mtu akujengea nyumba, ajenge nyumba alafu
Kimfano kama wewe, labda kama wewe sawa eh? Mimi nimekuajiri sawa, na pamoja na kamerameni wako, alafu nakwambia bwana, unafanya kazi kutokana na utendaji wako mbovu, unafanya kazi siku 3 alafu nakutimua uondoke hapa.
nimekupa siku 3.
Nimekupa siku 3. Je, katika siku 3 hizo utafanya kazi vizuri?
Sawa. Kwa hiyo leo nataka kuniambia kwamba kule jirani yenu mategemeo ya ushindi asitegemee kabisa.
Sio shehe haya, ila ukweli wote tutajua hapo hapo, lakini ninavyoona jinsi walivyo wale na jinsi watu waliofikia, kwa sababu sasa hivi mpaka Simba wenzetu waumikie mpaka hivi sasa kichwa,
Kinapasua.
mitandao ya kijamii inaongea na nini imejaa kwenye kichwa.
Kinauma. Mimi nilichosikia wamesema maandalizi yao yako fresh na mwalimu kakutana na wachezaji, ameongea nao na walivyokuwa na perform wanaona kabisa sasa hivi malengo ya nusu finali iko pale pale.
Jamaa
Zunguluka Tanzania nzima utakuta kijani na njano tu, rangi ya bizari. Unajua bizari wewe?
Najua ya njano.
Au wewe sio mpishi wewe? Rangi ya bizari ndio utaikuta Tanzania, lakini rangi ya nyekundu na nyeupe.
Mhandisi kupewa jembe kitu kingine na kwenda kulima shamba kitu kingine. Sijui umenielewa hapo?
Yaani ndo kupewa jembe na
Naweza nikakupa jembe uende shamba ukalime, lakini jembe naweza nikakupa wewe na kule shamba usiende kulima. Sijui umenielewa? Yaani kazi ndio iko hapo.
nimekuelewa.
Na yote kwa yote leo tupo hapa sawa bwana. Kitachotokea chochote kile Tutafutane.
Nitakutafuta mzee.
Sijui umenielewa?
Si ndani hapa baadaye tu sasa hivi.
Leo siondoke leo. Sio kama siku zile tumewapa watu hapa, kwa sababu leo huyu bwana hapa leo jinsi tulivyo mzingira na kipigo chetu tulichokiandaa cha mkulukumwao, unakijua?
Mkulukumwa.
Mkubwa wao.
Mkulukumwao ukijui? Mkulukumwao sio chopigwa mikia.
Mikia si ndio mkubwa wao alifanya jeuri yule.
Mikia sikapigwa mkulukumwao ile.
5.
Ile mkulukumwao alopigwa yule.
5.
Sasa leo naye tunaweza kumwandalia ile mkulukumwao ile. Sawa bwana?
Al Ahly anakula 5.
Mkulukumwao ndio eh.
Kwani yule nani?
Wewe Mzaramo.
Asile 5 kwani yule nani? Yule mtu kama watu wengine
Wewe umeona? Wewe umeona mikia wale? Wao mikia yenyewe wana kifua wale. Wana kifua kikuu.
Wanayanga mnajiamini nini wanayanga?
Nyamaza nikwambia, mikia wana kifua kikuu.
tunajiamini.
Hawakumsumbua yule. Kama paka afunikwa na chungu. Hapo kajigonga kwa sababu gani? Hata sisi tunajua sisi ni mpira wetu, tutamwacha yule.
Mikia walimsumbua yule hali hali. Sema wenyewe wamecheza wenyewe wangempiga hata 3 4. Sasa sisi yule pale tutachomfanya leo nafikiri dunia nzima itajua.
Sawa bwana, sisi tunamaliza hivyo. Nilikuwa nazungumza hapa na mashabiki wa Yanga Sports ambao wamefika hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Nilikuwa na Mzaramo wa Yanga, lakini leo amekuja na mjukuu wake. Anakuambia mjukuu wake wa 29, lakini ndani yao wajukuu wake wa 29, mmoja tu ndo Simba. Sijui ni nini ambacho Mzaramo anaishije na familia yake. Karibu tuendelee kuizungumza michezo hapa Mpenja TV. Tupo tayari kabisa kusogezea kila tukio ambayo inaendelea hapa. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Napata hivyo kupitia kurasa yake Instagram. Shukrani sana.